Mimi nataka wazazi mtusaidie, tuongee na watoto wetu, kwa sababu kuna wanasiasa ambao wameanza kutumia watoto wetu vibaya kwa sababu ya kuwatumia maneno yetu ya kuchoma miwa katika Mumias Sugar hii. Na mimi ninashangaa sana wakati rais alikuja hapa Mumias, huyu Rashid ambaye anapiga kelele hakuwa pale. Ni mimi peke yangu ndio nilikuwa pale na nikasimama na nikasema ya kwamba tunataka mtambo wa ethanol na mtambo wa Okogen ikuwe operationalized na ipatiwe ule investor ambaye yuko pale aiendeleze huo mtambo. Lakini naye wakora ambao wametupiga vita kuanzia 2019, hii kampuni ilikuwa imezima, ambaye mtu ambaye alikuwa amesimamisha through court cases alikuwa anaitwa Rai. Huyo Rai ametusumbua 2019, 2020, 2021, 2022 mpaka 2023. Na mpaka ile wakati ambapo rais aliingilia kati akasema wakora hawa lazima watoroke. Ndio Rai akaenda akatoa kesi zake kotini, huyo investor akaanza kufanya operation. Sasa hii ukienda pale investor ameleta new machine ambayo inasiaga mill mpya ambayo wakina Rashid na wakina Kidero waliuzia ule Rai kama scrap metal. Na akaleta hii diffuser ambayo sasa haingeweza kurun saa hii. Sasa nashangaa wakati rais alikuja hapa, mimi nilisema na nyinyi mlisikia, nikasema aongeleshe wale creditors wakubali wapatie huyu investor arun ile ethanol plant. Sasa Rashid naye na ukora wake na ujambazi wake ameanza kutembea na kuchoma miwa na kuthreaten watu. Ati yeye sasa, yeye ati anasema ati yeye ndio MP wa Mumias West, ati MP wa Mumias East, ati wa Matungu. Maana hata Rashid unajua kura kura ni tabia zetu na kweli. Unajua anaogopesha watu, anafikiria ati sasa venye alikuwa anapigana na Barasa, ati sasa atanishtua mimi. Nataka niambie Rashid, wewe umetesa Wawanga sana. Na mara hii niko na wewe. Rashid bwana amefanya kweli. Yaani anafikiria yeye ati anafanya tu vitu na watu wananyamaza. Rashid, utashtua sisi. Amesema juzi akiwa pale ati ako na capacity ati ya kuchoma hii nuclear na kuna kitu cha. Nataka niambie Rashid, enda jaribu. Mtakuja na tunachoma hiyo shibara yako yote hapo kwako hapo na kuhamisha kwenda Uganda. Na hakuna kitu utafanya hapo. Kwani wewe unafikiria ati wewe sisi ndio tuko elected leaders na tunajua kitu ambayo tunafanya. Sio uende uchukue pesa kwa Rai ukuje uanze kusumbua watu na pesa kidogo kidogo hapa. Ati shilingi 200, 100, alafu unaanza kuharass watu. Umechoma miwa pale Shimuli. Jana umechoma miwa pale na vijana wako pale Luche. Hakuna mtu anakuuliza chochote. Sasa hivi nimerudi hapa, nataka kuonana na wewe mundu kwa mundu. Na naenda pale kwa address Mumias watu, niwaambie ulete hao magunzi wako. Wewe unadai unasema vijana wako ati wewe uko na bunduki sasa unahatarisha watu. Kuja utapatana nazo pia. Sasa mimi nataka wazazi mniunge mkono na tueleze vijana wetu wasitumike na huyo jambazi huyo. Na nimeambia serikali, nimeongea na county commandant wa Kakamega ya kwamba huyu jamaa achukuliwe sheria. Asipochukua sheria, sisi wenyewe kama wananchi tunaenda kumchukulia sheria katika mikononi mwetu. Sa kona makakembere nako ndakabola kanyola kwa kuweleki. Na kando na hiyo, mkiwa hapa tumeelewana, mimi na mheshimiwa wenu wa hapa Naika na mheshimiwa governor tumeelewana na PS wa agriculture na CS wote ya kwamba huyo investor anaenda kupatiwa ile ethanol plant, anaenda kurun. Sasa tuone huyo mkora kelele yake itafika wapi. Otherwise asanteni, mchango wangu wa shilingi.